Men outside there, if you are doing this, stop. If you are doing this and if your husband is doing this, hapo kwa comment section, comment tu hapo. This is very very bad. Na sisi kama the baby girls, as the baby girls, baby, Huwa tunasikia vibaya, tunaumia.
The baby girls.
Saa ingine babe, si hata saa ingine, most of the time ukitoka kazi, ufreshen up, ukule, unatakanga ushinde kwa TV. Diki anakujanga kwa bed saa 9 usiku ama saa 10 kukiwa kuna kucha. Maybe nilikuwa na haja na yeye, hajui hivyo.
Orajipo Producer Barokis. Aye, yeah. Aye. Hivi kweli yupo mwenye roho safi kama tu Mungu? Maana mi sijaona duniani. Hivi kweli yupo mwenye roho safi kama tu Mungu? Maana mie sijaona duniani. Ah, we mwenzangu nasema mpende tu Mwenyezi, wakati kwake unajua utapona. Aye. Au kuna mtu anasema ampendi Mwenyezi na wakati kwake anajua anapona. Aye, ninajua huyu Mungu sio kama binadamu, yani si tumpende na yatupende. Oh, yeah.
Hey, our beautiful, beautiful people.
Songa huko.
Ah, bibi, na nimeanza kuintroduce channel.
Hey, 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 hey. Our people. Endelea, endelea.
Hey, our beautiful people, how are you doing? Hope mko poa, pia sisi tuko salama. We thank God. So guys, today we are here with another banger, another interesting video, just the way we had promised you guys earlier. We'll be posting content after content after content after content. So guys, if you're new here on this channel, Shiba and Dickie's family, ama Dickie and Shiba's family, you're welcome, most welcome. Please remember to subscribe, click that notification bell so that you can get every update on our new or latest video.
Yeah, guys, that's what is about to go down, manze. Every notification itakuwa ina happen kwa this channel, utakuwa the first one to be notified. Alafu manze, jo kitu moja mjue ni Dicky and Shiba family, sio Shiba and Dicky. Ndio najua ladies come first, lakini according to the title, the family is mine, Dicky and Shiba family. Yeah, manze.
So guys, this is your girl Shiba and this is your boy Dickson. You're welcome, guys. Hope you enjoy. So guys, today's video is all about what we dislike about each other.
Ati nini?
What we dislike about each other.
Na niko na mingi mimi. I have so much I dislike about you.
So you go first.
I go first.
Yeah. Let's keep going. Let's keep going.
So here is where we are about to know each other better. Na unajua there's no need of lying. Hapa unafaa tu unasema ukweli, what I dislike about this Chiquita. This Chiquita right here, yani the mother of my only son, and not only son, I have another son, the mother of my cutest son in Kenya right now. Na kama kuna mwenye mcute mwingine mjue ananikopi.
Nice.
Okay guys, I just want to say the things that I dislike about the Shiba. That Shiba is my love, and even if she's my love,
Na isiende too personal.
Not too personal. Even if she's my love,
Hivyo vile umeanza inakaa kuwa too personal.
Nobody's perfect. Nobody's perfect. Nobody's perfect, guys.
Me.
Okay guys, kuna ile design guys. You know women, mkitaka yani tumejipanga kuenda mahali, Shiba always tells me that hiyo ndio kitu inaniudhingi sana.
Nilijua tu utaanza na hiyo.
Hiyo ndio kitu inaniudhi of all the things. Hiyo ndio nilikuwa nianze nayo. Okay, Shiba always tells me that si uvae viatu tutoke tuende, and mimi nikivaa hizo viatu nitamngoja for another 30 minutes. So whatever I tell mimi, ile kitu huwa namwambia, mi nakaaga pale hata nisijavaa, niko na vest na kinyasa kwa kiti. Namwambianga nitatoka kwa hii kiti ukishamaliza kila kitu umesimama kwa mlango. That's when I'll start preparing myself. Because Shiba unaweza pata hata anaenda kuingia kwa bafu, lakini anakwambia Diki, uharakishe tutoke tuende, na ndiye anaenda kwa bafu. Ndio huyo amemaliza, hadi anakuonyesha ni mtoto anaenda kuweka kwa baby carrier hapo ati harakishe harakishe. But whenever I finish putting on my shoes, akimebeba mtoto ndiye anakumbuka hajapaka makeup, anaenda kwa kioo. That is the thing I dislike.
Aya, hapo kuongezea hapo guys, sio mimi peke yangu na kuanga late. Pia mimi what I dislike, just an add up on Diki's point. Diki siku hizi ndiye amekuwa kama mama.
Ala.
Diki siku hizi ndiye amekuwa kama mwanamke kwa hii nyumba. Juu most of the time hivyo vile anasemanga ati niharakishe niharakishe nitoke kwanza nimngoje kwa mlango. Guys, nitamaliza kila kitu na ni make sure nimebeba kila kitu ila hakuna kurudi kwa nyumba. Nitatoka mpaka nishuke stairs niende nje ya gate nianze mwendo, nimngoje for more than 30 minutes kama hajatokea.
Yeah, juu. Na the guys, unajua why is that? Ninafanyanga hivyo siku hizi, natakanga wa feel venye mi huwa na feel.
Hapana, lakini
Vile nilikuwa na feel kitambo guys, nilikuwa natoka wa kwanza, natoka naenda na mngoja. Hadi napiga story na mabeshti hapo nje mpaka time inakuwa exhausted narudi.
pia mimi that's what I dislike about you.
But guys, you know my walking pace and your walking space. Sijui ni miguu zako zinakuanga fupi ama mimi ndio mimi hutembea haraka. But guys, you know, mimi ni wacha Shiba ashuke aende cause najua nitamfikia. Nitamfikia within no minute.
Guy, unaweza kusimama na mtoto, nimebeba mtoto kwa baby carrier. Unajua tu wenye wanabebanga watoto kwa baby carrier vile mtoto anavutanga mtu kifua, especially mtoto akiwa heavy.
Mimi guys, mimi unajua
Unasimama unangoja Diki, unangoja Diki. Juu hapa sasa kuna njia mbili, kuna kona ngapi? Mbili. Ukipita hii maybe na yeye ndiye amenibebea simu na kila kitu, hatuta communicate. Sasa inabidi unamngoja Diki, unamngoja, unamngoja. Mtu alienda soko anarudi anakupita tu hapo ukiwa umebeba mtoto na baby carrier.
na lakini unajua mimi sitakangi uningoje, mimi natakanga uanze mwendo cause tukitembea na wewe unajua mimi sijazoea kutembea hivyo pole pole na umebeba mtoto.
That's what I dislike about you.
Natakanga niharakishe nikufikie mbele.
Next point.
But if that was dislike about me, I will make you, I will like about it.
Yeah. Rectify.
You will like. Yes, you will like. Okay guys, another thing that I dislike about your Shiba here, your girl Shibo. Team Shiba msimchukie sana. Okay, Shiba is the girl that atalala mapema na amke late. Na hiyo kuamka late si ati ataamka mtamshana na yeye na vita. Itakuwa kizungumkuti ndiye atoke kwa hiyo kitanda.
Si ni mtoto anafanyanga ni niamke late.
Jua hata mimi si nilala late.
Ni mara ngapi naamkanga katikati ya usiku?
And I mean na watching hapa.
Wenye wako na watoto wanaelewa ni mara ngapi, ama saa ingine tunakeshanga hivi. Guys, aki I swear tunaweza kesha na mtoto hivi usiku yote. Ikifika kuanzia hapo saa 5 ama saa 4:30, mtoto ata go on mpaka kitu hata 5 akipiga tu makelele. Na kama mama, wamama wanaelewa hii maneno.
Ona venye anaongea.
Huwezi lala mtoto wako akiwa macho.
Ona. Unajua nakuangalia na ngoja umalize kuongea. Na kwa confidence uko very Sikiza Shiba, even before upate mimba, I knew you once then mpaka hapo nyuma before hata ukuwe na mimba.
Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo?
Ni mimi ndio tu hata kushoot, mimi nikiwa nilikuwa nakupigia simu Shiba. Na ni saa 3 inaelekea mama. Shiba na hata mimi nafikiria labda ni kujitayarisha najitayarisha amechelewa. Shiba amependa kulala since way back then.
Sasa unajua ni sawa, hiyo I admit.
Umependa kulala kabisa. That is the thing I dislike that thing about her. Because anaweza amka, amke.
It wasn't that personal. So guys, Mimi point yangu, what I dislike about Diki, ye anaweza kuwa amekasirishwa na kitu ama amekuwa irritated na kitu, alafu mimi maybe nimuite, "Hey, babe, food imeiva, enduna kwanza jana ulinibo, eh? Jana aki babe ulinibo." Aya, namuita babe, babe, alafu reply ataniambia nini bebe, and I'm like,
Na kama ni niko busy, I'm editing a video and hapo ndio huku unaniita nikiwa niko free.
juu food haikuwa imeiva.
Food ndio unaniita na hasira hivyo.
Babe, nilikuita na hasira, nilimuita guys aki. Babe, admit, hapa hakuna kudanganyana, hakuna kudanganyana.
Ni mara ya kwanza. Hizo siku zingine unaniitianga food.
Hata nakuitanga hata na sauti ya romantic.
Unafanyanga na rewind movie mara ngapi hapa?
Si ni kuanga mromantic.
Guys, mimi Shiba, unajua Shiba only just watch a movie. Alafu ananiuliza ati amesema aje hapo? Shiba anatakanga kuona vitu zina happen kwa movie, si kusikiza. Mimi nasikiza movie ndio nasikia nimesikiza, nataka kusikia punchline ya hiyo movie, ndio nasikia babe, babe, babe. Ni nini? Si ungoje nisikie.
Lakini I dislike that. Unafaa tu kunisikiza, I'm your wife. Usiponisikiza nani atanisikiza?
But I'm busy. Oh, come, kuja hapa karibu, niambie excuse me babe. Excuse me more, mi amor. Unaniambia tu yani polite. Unakuja tu na nini, na appearance yako polite. Excuse moi, mi amor. Na hata naweka pause. Yes darling. Comment tu t'appelles? Unaona? Nakuuliza hadi unaitwa aje, hata nasahau jina yako. Juu ile love umekuja nao mpaka nakuuliza comment tu t'appelles? Nasahau mpaka jina yako. But guys, tutarekebisha. Guys, mimi kuna kitu ingine bado I dislike about Shiba. Guys, najua kuna wale waliwatch ile video pale Shiba akishinda akiingia kwa kitchen. Nikawaambia guys, Shiba anapenda kukula sana. One thing I dislike about Shiba, ndiyo hii chakula ni tamu, sijakataa, especially kuna fish, kuku, ama nyama in that meal. Shiba anakulanga akiniangalia hivi. Anakulanga akiniangalia guys. Guys, atakula zake haraka ndiye akuje aonje zangu.
Babe.
Kusema ukweli nimekataa. Mimi mali nilikuwa na kuelewa is that time that Shiba alikuwa na craving when she was pregnant, nilikuwa namuelewa akiwa na cravings because tumetembea kwa barabara guys. A whole Shiba and a whole me. Tumenunua mahindi ya kuchemsha motungo, kila mtu yake mzima mzima. But before to mimi sijafikisha hata yangu 3/4, naonaga mkono hivi, namuuliza yako iko wapi? Alimaliza, shika. Hapo guys, mimi sikuwa na bishana, lakini tunapoongelea leo na si leo, sasa hivi, hata after tumekula supper guys today, Food ilikuwa ndiyo, sijakataa, nyama ilikuwa ni nusu, ila nimekuja na nusu, lakini nyama zangu naweza hesabu zilikuwa ngapi kwa sahani. I had a phone call. Nilitoka guys, nimerudi nimepata nyama mbili.
Kuchukua phone call watu wakikula, it's not good manners.
So you must punish me by taking my meat.
Not punishing you kama sijatosheka.
So that's the thing I dislike about Shiba. Kukula zake haraka ndiye akule.
Na sinanyonyesha.
Na siwele kwa sufuria.
Wewe unaguza huo mtoto unasikia vile ni mhealthy. Kunyonya my friend.
Unasikianga uvivu ya kwenda kitchen ujiongezee.
Si wewe ndio nakuambianga nikuongeze.
Na si uende ujiongezee, mbona unakula haraka ukule zangu na kuna zingine kitchen?
Za bwanangu zinakuanga tamu.
Ndakuwa naweka pili, ndakuwa naweka chili excess juu najua upendi chili.
So guys, what I dislike about Diki, babe, hii now change. Guys, acha tu nianze hivi. Tukipeana mimba tulikuwa wangapi? Wangapi? Wawili. Aya, nikizaa alikuwa anashinda akiniambia, hey, babe, utazaa lini? Utazaa lini? Hey, nitakuwa nabeba mtoto nini nini. Siku hizi guys, acha nikwambie, hii location yenye tulikuja, unajua si okay, ni tao, tuko kwa hii county tao yenyewe, lakini ni ocha, like ni ushago. So ati juu huku wa baba wabebangi watoto wao using the baby carry. Diki alikuja huku akabeba mtoto mara tatu. Anaona watu wanamuangalia, watu wanamuangalia.
Sasa siku hizi guys, mtoto amekuwa mzito, amekuwa na weight mingi. Diki haizi nisaidia kumbeba hadi nichoke aje namwambia basi tupumzike.
Sikusaidiangi.
Babe, unisaidiangi, aki unisaidiangi.
Sasa kama nimetoka job nimechoka.
Hakuna mambo yako hadi weekend tukienda out.
Wewe umeshinda tu home tu.
Hadi weekend tukienda out unisaidiangi. Na wenye wanatuonanga tao tukipita, mnaweza comment hapo. Mshaiona Diki amebeba mtoto?
Kuna mwenye ashainiona. Kuna mwenye ashainiona nimebeba na baby carrier.
Mara moja moja, labda nikienda salon, maybe niende salon, Diki niingie salon juu mtoto haezi nini harufu ya blow dry, harufu ya nini hizo.
Sina mbebanga.
Diki anachukua mtoto wanaenda maraundi. Lakini tukiwa na Diki ati tunatembea hivi tu kwa wawili, ni mimi nakufanga na mzigo wangu, na nilikufa nao nikiwa nao kwa tumbo, na bado saa hii bebe unafaa kuwa unanisaidia kubeba mtoto.
Ndovu inabebanga pembe yake. Mimi akianza kutembea,
Si mambo na kutembea hadi saa hii unafaa kuwa you should be a good father. Mimi naonanga wazungu wakifanya hivyo na the romantic dads. Siku hizi sijui ni nini umeacha kuwa mromantic.
Au unajua ni juu, unajua tumekuja
Bas, point ingine imejileta, sema yako. Sema hiyo nayo tusibishane babe. Unafaa kuwa unanisaidia kubeba mtoto.
point there.
Enda, enda, andika next.
Okay, point, the other point that I dislike about Shiba. Shiba hapendi kuambiwa ukweli. Shiba ukimwambia ukweli anaona ni kama unajifanya professor, ni kama unajifanya lecturer, ni kama unajifanya wewe ni uko na degree of masters in PhD.
Babe, ni wewe unatakanga ati sasa ukiniambia kitu nishinde nikisema saa ingine sina nyamaza tu na kusikiza, si lazima nikwambie ati nimesikia nini nini.
Hapana, si kusikiza yeye, hapana. Na Shiba na naweza mfundisha tu kitu kadogo tu, nimwambie ile kitu ifai kuwashwa, umeiwasha vibaya, ona sasa utaharibu. Mtu anakuangalia na macho mengine mbaya.
Juu ya vile umeniambia.
Alafu ananiambia sinajua. Na ni ukweli unamwambia, na hivyo amefanya, anajua kwa roho yake ni vibaya amefanya. Naenda kumuonyesha hivi ndio inafaa. You tell her the truth, inaanza kumuuma na kasirika, si nilikuwa najua.
Babe, sisemangi hivyo vile wewe unaisema.
Unaona guys,
Unaisema kama ni kama naongeanga kama mwanaume na hiyo hiyo kifua.
si kifua, wewe una kifua, lakini unajua naisema vile unasema, unajua mimi nikiisema inatoka na my other inner nature of a man.
Sasa sema kama mimi.
Lakini Shiba, acha basi niseme kama Shiba. Nilikuwa najua. Nilikuwa najua. Hivyo si unasemanga. Na guys, kusema ukweli, kitu inamuumanga, anaona it's a simple thing that even a standard 8 dropout can anaweza jua kufanya, na mrekebisha. Anaumwa, anaona ai, kwani fanyangu hivyo, ananiambia si nilikuwa najua, na alikuwa anafanya vibaya. Siku nyingine karibu achome hapa, achome mashini hapa, akiweka negative kwa positive.
Babe.
Unaambiwa ukweli unakataa. Ala.
Sasa guys, men outside there, if you are doing this, stop. If you are doing this and if your husband is doing this, hapo kwa comment section, comment tu hapo. This is very very bad. Na sisi kama the baby girls, as the baby girls baby, Huwa tunasikia vibaya, tunaumia.
Let me be God.
Saa ingine babe, si hata saa ingine, most of the time ukitoka kazi, ufreshen up, ukule, unatakanga ushinde kwa TV. Diki anakujanga kwa bed saa 9 usiku ama saa 10 kukiwa kuna kucha. Maybe nilikuwa na haja na yeye, hajui hivyo.
Guys,
Hiyo ni tabia mbaya.
sita, kwani ni kila siku niko job, job.
Usijitetee babe. Most of the time babe, ni mara ngapi unakujanga kwa bed mapema?
Pesa ni kidogo, lakini ona, lakini haki yake inatimizangwa.
Bas, hiyo hata hufai kujitetea, lakini inatimizangwa.
Kuna kuwaga na the night session of the evening and the morning glory, lakini
Acha nikwambie, acha niwaambie guys, hata kama haki inatimizangwa, haki ifai kutimizwa ati mtu anakuja kukuamsha. Hapana, wewe ukimuhitaji unamuita, mnamalizana, Kama yeye anataka kurudi kuwatch ni arudi awatch, lakini si ati unakuja huku unaniamsha saa 10 usiku.
Kwani nakuanga nikiwatch peke yake. Sinakuanga bado nikifanya ma editing zangu, nafanya ma editing za mapicha za manini.
Ai baby, hiyo si I should be your first priority.
Si unajua bado naendanga kazi zingine na ma clients wanani pressure by sijui by tomorrow morning saa ngapi fulani, na juu najua pesa itaharakisha.
You should always prioritize me first.
Pia mimi masaa ya pesa ikifika nitamuharakisha.
Sengine si hata lazima nikuwe na haja na
So I must take my time.
sengine hata si babe lazima nikuwe nataka tuatua. Sengine tu na feel poa nikigeuka huku nashika my husband.
Si ukuje ulale hapo unishike nikiwa kazi, utalala njaa.
Lakini hiyo si poa.
Hatutakula mapenzi.
Ah, babe, hiyo si poa.
Unajua right now we
Hiyo leo tumesema tunaanikana.
ni anika. Anika.
Na after this Diki asikache aniambie toka.
Nitamuona behind the camera, guys. Unajua in front of my family, in front of my people, you must not
Huwezi onyesha, you must act like a gentleman.
do not disrespect the foremost and the foremost family members, the elderly members that decide that Dicky and Shiba family, Wata continue. Unajua these are the people who support us and who want to support, and I always like that about that thing. And guys, more and more will come. What I dislike about Shiba.
Ai, babe, more and more will come.
See?
Ama zitapungua.
List ni mingi. Mimi nakwambia ile list niko nayo yako ni mingi. Kuna zingine ni za ndani.
Hebu sema ingine.
Za ndani kaka, za ndani dada.
Za ndani babu, za ndani babu, za ndani.
Za ndani. Unataka nitoe za ndani?
Si mimi nimetoa za ndani?
Guys, za ndani kabisa, za ndani. Shiba hapa, acha niwaambie ukweli, hakuwa anajua kutumia remote ya TV.
Ah, babe.
Remote, kutumia remote ya TV.
Babe, kwetu tumekuwa matajiri, kwetu tulikuwa mabombe, nitashindwaje kutumia remote?
Mata nini? Hujawahi guza.
Acha hizo.
Za hizo ni za ndani.
Acha hizo. Ah, guys, hiyo ni Diki anachoma.
Ona nini remote ya TV anakuja nayo, babe, kuchange channel mtu. Sema ukweli.
Ah, babe, uongo. Aki guys, hiyo naye ni uongo.
Zi TV za kitambo si mlikuwa mnaenda kufinya TV remote, unaona hii mtu finya hapo waingie YouTube.
Ah, babe, uongo.
Za ndani, hizo ni za ndani. Za ndani babu.
Guys, hiyo story yake ni uongo.
Walai ni ukweli, za ndani babu.
Ah, babe, ni uongo hapo mi siitiki.
Babe, ni wapi ushaishika mtoi?
Ah,
Ushaikuwa na umedeal na mtoi mdogo mahali in your life?
ah.
Nani alikufundisha kufunga diaper? Ulikuwa unafunga upside down. Za ndani. Za ndani babu, alikuwa anafunga diaper upside down.
Hiyo sijakataa, lakini ya remote nimekataa.
Na hiyo kitu umekataa kwa nini?
Ah, babe, ya remote nimekataa juu ni uongo.
Ah, hiyo na unaona guys, unaona inajireveal. The thing that I dislike about Shiba, when you tell her the truth inamuuma.
Ah, babe, hiyo ni uongo.
Za ndani. Ukimwambia ukweli guys, that unaona imejireveal hapa tu mbele ya kamera. So guys, manze jo, mumeona sasa the things that I dislike about Shiba, and thank you so much for staying tuned, for staying tuned.
Mi sijamaliza. Ya mwisho.
Acha tufunge, tunafunga show.
Ya mwisho.
Nilikuwa nafunga show.
Ya mwisho.
I would don't ever interrupt a man when he's closing the show.
Ya mwisho. Guys, Diki anashindanga na kofia. Anatoanga kofia akienda bafu ama akikuja kwa kitanda. Na akikuja kwa kitanda inaekangwa hapo kwa hiyo mbao ya kitanda. Diki akiamka hata kama ni kwenda choo kukojoa usiku, mwambieni hiyo tabia.
Guys, msimsheniona bila kofia.
Lakini anapenda most, hata mafans wenyewe walicomment wakasema you look very nice without
Wananionanga bila kofia. Without a kofia. Guys, I will learn. I'm just learning. I'm in the process. I'm healing. Hiyo process bado napona. I'm healing on that.
Kwani ulikuwa mgonjwa? Ulikuwa wounded?
Nilikuwa wounded, so I'm healing on that process ya kukosa kuweza kukosa kukaa na kofia. Hiyo ni ugonjwa. It is a habit, and the habit is a disease, guys.
Disease.
So that disease, on that disease, I'm healing. I'm actually healing. Sasa sitakuwa naacha.
Juu kofia guys, hata mkiangalia kuanzia huko mpaka kwa hii kona ni kofia tu zimehangiwa.
Guys, I will take a think about that, and guys, nafikiria nimeaibishwa ya kutosha. And if this was your first time watching at Dicky and Shiba Family Channel, please
Remember to subscribe, click that notification bell, subscribe, oh, share.
and hapo share and Comment hapo chini kwa comment section, guys, my people. We love you so much and thank you, thank
Thank you for always tuning in and always supporting us, guys. We love you so much.